Bado Wizara ya Madini haifanyi kazi vizuri sana. Najua nikizungumza kwa kupamba nitakuwa mnafiki. Mheshimiwa Spika, utatambua mwezi wa 7 Bunge lilipitisha sheria ya madini, kubadilisha ile sheria iliyokuwepo, mkapitisha kama sijakosea sheria namba 7 ya mwaka 2017 ambayo Bunge na Watanzania wengi tuliamini kwamba kupitia sheria hii mambo mengi ya nchi yatanyoka, ikiwa ni pamoja na kupata mrahaba na kupata faida na madini yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kupitisha hiyo sheria, ilipofika tu mezani siku hiyo hiyo mimi nilisaini na nikatoa maagizo kwamba watendaji wangu washughulikie regulations. Sasa kuanzia mwezi wa 7 baada ya kupitisha sheria namba 7 ya mwaka 17 mpaka leo regulation hazijasainiwa. Waziri yupo, naibu waziri yupo, kamishna ambaye ndiyo mshauri mkuu wa waziri yupo, wakurugenzi wapo. Unaweza ukajiuliza kwamba tuna matatizo makubwa sisi serikali, kwa sababu kama zile regulations hazijasainiwa mnategemea nini? Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 hawakusaini, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, leo tuko mwezi wa kwanza, miezi 7 regulations hazijasainiwa, lakini sheria imepitishwa na bunge. Usipokuwa na regulations, mtu yoyote atakapo default atapelekwa kwenye mahakama ipi? Kwa hiyo sisi wa Tanzania saa nyingine baadhi ya watendaji serikalini they are not serious. Ninasema hii kwa uchungu mkubwa kwamba baadhi ya ninaowateua bado hawajanielewa ninataka nini, na inawezekana bado hawajaelewa bunge linataka nini, Watanzania wanataka nini. Na ndio maana nikaona labda ngoja niongeze naibu waziri aliyekuwa kwenye kamati ya madini, ili ushauri uliokuwa unatolewa na bunge, ili haya mapendekezo ya sheria yaliyopelekwa bungeni kupitia kamati yao, labda ataweza kutoa changamoto kwa watu waliolala ambao bado wamelala ndani ya serikali. Sifahamu Wizara ya Madini ina ugonjwa gani? Mtu namteua pale lakini sioni ile movement ninayoitaka, and this is fact. Sioni. Kule kwenye Tanzanite mnada ulikuwa ufanyike wa madini yote ambayo yako karibu nusu tani, kazuia mwishoni usiku kwamba hamwezi mkafanya mnada wa madini karibu nusu tani, haya yatanunuliwa kwa value iliyo ya chini na matapeli ndio watavusha hii Tanzanite itaenda, lakini pia hatuna regulations, hamta correct royalties ya kawaida iliyopitishwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2017. Nikazuia usiku wa saa 6 za usiku kwamba uzeni kilo zisizozidi 500 au 400 na kitu, ndipo wakauza na value ikapanda juu, wakapata zaidi ya bilioni 1.8 nafikiri, na royalty iliyopatikana. Lakini huu si utaratibu, kwa sababu hii sheria na regulations hazijapitishwa. Na ndio maana nilisema sasa hivi mnada hauwezi ukafanyika tena mpaka hizi regulations zisainiwe. Sasa mmekuwa manaibu waziri wawili na waziri mmoja.
Nitashangaa sana hii wizara kama hizi regulations hazitasainiwa. Na nataka waziri wa sheria yuko hapa. Leo ni Jumaa ngapi? Jumatatu. Nataka kabla ya Ijumaa wiki hii hizi regulations ziwe zimeshasainiwa. Ziwe zimeshasainiwa. Nimemwona naibu waziri amefanya kazi nzuri kuzungukia kwenye mamigodi. That's very good. Umeanza vizuri, lakini mshughulikie wizara na kufanya reforms. Nilikuwa naambiwa pia commissioner ni tatizo. Inawezekana yuko hapa amekuja kumpokea naibu waziri. Nimeamua kuteua si mtu fulani hivi. Sijui nitalikumbuka jina. Lakini jina la kwanza linaanza na Profesa Shukuruni Elisha Manya, nafikiri something like that. Ni mwalimu wa chuo kikuu, ni geologist. Niletewa mapendekezo ya watu wa pale pale, nikaona goja nisichukue kabisa hapa. We should start with a new page. Mtu ambaye hajawa contaminated. Kwa hiyo huyu Manya ndiye atakuwa commissioner na atakuwa pia mtendaji mkuu, ataakti utendaji mkuu wa kamishna ya madini, kwa sababu patakuwa na commission ili kusudi mambo yaanze kumove mapema. Mkoa ambayo haijapelekewa mbolea, mmoja wapo ni mkoa wa Rukwa na mkoa gani, wakati tunazungumzia the big four kwa ajili ya production ya chakula, lakini mbolea bado hazijapelekwa. Lakini waziri wa kilimo yupo na kwenye budget alipitisha. Nimeshamatoa maagizo kwa waziri mkuu, mbolea zisipofika huko ndani ya wiki hii, huyu anayehusika na kupeleka mbolea aachie kazi. Nazungumza hivi kwa sababu ni lazima tufike mahali, labda tukianza kufukuzana tutajifunza. Nilishasema wale wote ninaowateua mimi wasifikiri ni sherehe, wanakuja kufanya kazi. Na mtu ambaye nitakuwa ninamteua na nafikiri hawezi akafanya kazi asikubali uteuzi wangu. Na uteuzi wangu nataka tukasolve matatizo ya wananchi maskini. Wananchi wa Tanzania wanateseka, lakini sisi viongozi tunatakiwa to play part. Kwa hiyo nakupongeza Biteko, lakini nakupa pole, sikufichi, kwa sababu kwangu kufukuzwa ni kitu cha kawaida. Mkafanye kazi, na mkifanya kazi nitawapongeza, kwa sababu ndio wajibu wetu wa kuwatumikia Watanzania. Sekta ya madini ipo, tumeingia kwenye mazungumzo makubwa, na shukuru tume iliyofanya hiyo kazi. Mazungumzo yanaenda vizuri, pataanzishwa kampuni ya serikali. Sisi huku wizara regulations hatujatengeneza, halafu kamishna anakuwa anawapendelea wale badala ya kuipendelea serikali. Ni maajabu sana. Tujifunze sisi viongozi kuwa mfano mizuri kwa wananchi wetu. Kazi hizi za uongozi, ndugu zangu, ni mateso, ni mateso na ni msalaba mikubwa. Hizi reforms zote tunazozifanya, msifikiri wapo watu wanafurahi sana. Inawezekana yakawepo mataifa hata makubwa tu yanachukia. Kwa nini Tanzania mpate hela trilioni 7 point something mjenge reli ninyi peke yenu? Why? Kwa nini Tanzania muwe na uwezo wa kununua ndege ninyi wenyewe? Kwa nini Tanzania miradi ya barabara na flyover mnaigharamia wenyewe? Why? Kwa nini Tanzania mtoe elimu bure, kitu ambacho kilikataliwa kwamba hatutaweza? Kila mwezi mnatoa bilioni 23.875 bure na idadi ya wanafunzi wanaongezeka. Kwa nini Tanzania mtoe mikopo kwa wanafunzi wa chuo kikuu kwa kutumia bilioni 483? Kwa nini bajeti ya afya ya kununulia madawa iongezeke kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269? Lazima katika vita ya uchumi tunatengeneza maadui.
Na maadui wengine mtawajua na maadui wengine hamtawajua. Lakini sisi kama taifa ni lazima tusimame imara, tuweke focus yetu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, kwa sababu hicho ndicho tulichowapa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, kazi hizi si nyepesi, si rahisi. Ni lazima kujikana na kutoa sacrifice kwa ajili ya watu, na kila kiongozi wa Tanzania na hasa niliyemchagua ni lazima afate hili, amtangulize Mungu wake, lakini ajisacrifice kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi ambao ni wanyonge. Tukifanya hivyo nchi tutabadilisha.